Kama kuna mtu nimekuja kujua ni useless kwa hii maisha na atakufa vibaya sana ni Andrew Kinembe. Andrew Kinembe, unajua wewe ni mwanaume mmoja, umekuwa mwanaume useless kabisa, mwanaume mngesede. Eh? Andrew Kinembe, wacha nikwambie shida yako number one. Hakuna mtu we kwa channel yako kwanza ulikuwa una complain vile mamako this, mamako that. Hata inasemaga for you to move on with life, forgive your parents. We ni mtu hata ulishindwa kusamea wazazi wako. Always ulikuwa na complain juu ya mamako. Hata sisi tuko na vitu wazazi wetu walitufanyia, hawakutupatia the best childhood, lakini ile walitupatia tunachukua, tunaondokea, tunaishi nayo na tunaishi maisha yetu na tunawasamea. Kwa channel yako you always complained about two things. Wasichana, we ni mtu hata ulikuwa una discourage wanaume kuoa. Andrew Kinembe, wewe ni mtu bado hata uko unaamini ya Mungu. Wacha nikwambie kuna wasichana wabaya kwa hii dunia, but si wasichana wote ni wabaya vile wewe unafikiria. We know there are some bad ladies, but na ukisema wasichana ni wabaya, unataka kusema hakuna wanaume wabaya. Well, you are just a confused element, Andrew Kinembe. Wacha nikwambie because bado sijafika point yangu. Wacha nikuanzie polepole. You are a confused element. Kuna wanaume wabaya sana, you one of them. Wale wanaume hata unaona mdema anaishi na huyu mwanaume, unaona huyo demu huruma. Na kuna wasichana wabaya, lakini kuna watu wazuri kwa hii dunia, wale mtu anaweza ishi nao, na kuna wanaume wazuri hii dunia, wale mtu anaweza ishi nao. Wewe kwanza, you never believed in God. First problem. Wewe ni mtu uko bitter na maisha yako, mi nakuonea huruma. Kuna people who are born to fail all their lives, now you are one of them, Andrew Kinembe. Unanipata? You never believed in love. Kuna watu wanaoana. Not everyone drinks like you. Si wanaume wote ni walevi. Kuna wanaume wako na akili. Si wasichana wote ni wa hook up na wanapatiana ikusi na wako IG. Kuna wasichana wako na akili. But wewe ulikuanga na kadunia kako kadogo ile kila mtu ni mbaya. It doesn't work like that, my friend. It doesn't work like that. And which type of African man who doesn't believe in God? Sisi tulitengenezwa, basi tulitengenezwa na nini? Na mti. Wewe ni mtu una believe in science, wewe mwenyewe science inasema ukikunywa sana utaharibu kidney. Wewe ni mlevi 24/7 365 and you are a lazy person, Andrew Kinembe. Lazy liar. Wewe Andrew Kinembe, you are the type of person who drinks water and preaches wine. Unanipata? Drinks wine and preaches water. Hauna msimamilio. Ndio maana kila kitu mimi unajua mimi nilikuwa nakuoneaga huruma nikisema watu wanakuingilia, lakini iko siku itafika mwanaume. Hata mimi sasa kuna vitu nimejaribu kwa maisha na nimeshindwa, lakini na siwezi sema hiyo ndo mwisho. You try and try and try again. Tunasikianga hizo quotes so many times, lakini you Andrew Kinembe, you are born to be a failure. Failure. Mtu mwingine wivu, we ni wivu na shida yako, wacha nikwambie Andrew Kinembe, you are drunk with drunkenness. Unaona kuna watu wata drunk with power, wewe hujai kuwa na power. Drunk with influence, hujai hiyo influence. Mimi nilikuwa nashangaanga, hata nilikuwa naona wewe ni mwanaume uko na akili, lakini kuna siku moja ulisema uko hapo kuelimisha vijana. Wewe ni mtu mwingine wa kifedule sana, mtu bloody fua, hauna akili, mlevi wewe na mvuta ganja. Eh? You are just an, wewe ni mtu mwingine, unajua kuna kizungu inasema imbecile. Wewe ndio huyo. Andrew Kinembe, tuanze na tabia zako za ufedule. Ukatoka Amerika. Andrew Kinembe, sawa, YouTube channel yako ilikuwa kubwa na ilikuwa ina gain followers, ulikuwa na everything, unajua sawa, ulikuwa na hiyo kitu. Hata tuseme mimi I never wished YouTube channel yako ifungwe. I never wished for that. Unanipata? Juu nilikuwa najua hiyo ni mboka yako. But YouTube channel yako ilifungwa. Na saa hiyo ukasema vile YouTube channel yako ilifungwa, saa hiyo ndo ulikuwa unajaribu kwanza ya Afrika na kufanya vitu 1 2 3 4 5. Mbona Andrew Kinembe haungekaa Amerika ufanye kazi kama wanaume wale wengine? Juu wewe ni mlezi na wewe ni mvuta hii ganja na wewe unapenda starehe. Ukatoka huko ukakuja Kenya sijui kufungua ya Afrika naye imeanguka. Unajua, na nilikuambia ukakuja ukajaribu kufungua ya Afrika kwa club ilianguka. It didn't happen. I told you ya Afrika ni kitu ungetafuta garden kubwa uende ukae hapo chini ufungue kitu ya kiPDG au kusikia ukakuja hapa Kenya. Ya Afrika ilianguka, hakuna kitu umefanya. Sasa hii uko huko Mombasa. Mombasa pia palipa kulala ni kama unalegea legea. Hauna kitu unaomba uko na wewe nilikwambia depression itakuua wewe. Juu unavuta nini tire sana na unakunywa pombe na una mwelekeo, unaomba watu pesa bado kwa simu. Sasa Andrew Kinembe. Eh? Ati Andrew Kinembe anataka tumiwe thao. Hauna mwelekeo na maisha because you are lazy. Unajua people are thinking ati ulitoka majuu because visa iliisha. Mi najua watu wengi sana huenda Amerika na hiyo visa ya 5 years na ikishaisha wanatupa hiyo visa, wana hustle na wanajenga huku Kenya.
Sawa, wanafanya vitu more productive. They are doing things huku Kenya, wana hustle, wanafanya vitu 1 2 3 na wako huko na wana papers. Lakini wewe juu ulikuwanga mlevi na ulikuwa unataka kuja hapa Nairobi ufanye ma club appearance na ma placard, ndio hiyo ukakuja Kenya. Rafiki yako IQ si alienda Amerika tu kama wewe, eh? Na aka struggle na aka hustle, hata kama amepitia vitu watu wanasema alishikwa, si ame make it. Watu wangapi tunajua hata wana influence wakaenda huko na wame make it na wakapoteza papers, wakakaa sijui 50 years, wakakuja kama wamejisimamia. Wewe kitu ile ukuja nayo ni chupa ya pombe, eh? Yani wewe ni Andrew Kinembe, wacha nikwambie, wewe si mtu una wish well vijana, nimeshakujua. Unanipata? Kuna hata watu, hata tunaweza sema Ruto ni mtu wa kishebetu, lakini kuna vitu, lakini kuna kitu, kuna kauzuri kake kadogo. Wewe hauna uzuri, wewe ni mtu mwingine akili. Unaona hapa vile Mungu anakuzaaga na kupatia akili. Andrew Kinembe, wewe hauna akili. You are a useless. Yani wachana, mnasikiaga ile wastage of ile kitu ukienda kuswaga demu na mwagaga. Andrew Kinembe, you are a wastage of that thing. Because umeturn out tu kuwa mtu mbita na mtu wa wivu. Unaona hadi ama content creator wadogo wivu bro. Sasa nikwambia ubaki majuu ufanye kazi kama wale watu wengine ukakataa. Sasa sasa hii hapa Kenya unakuja kusumbuana na sisi ya nini? Eh? Unaomba watu mapesa ndogo ndogo. Mombasa hata mimi siku Mombasa hapo ni wapi unaishi? Because hata kuna vitu zingine sitaki kusema because nakuonea huruma. Can someone tell me if I'm lying? Can someone tell me one good thing Andrew Kinembe amefanya tangia arudi? Tell me one progress ile amemake ya Afrika iligonga nje because aski. And the problem I'll keep on saying ya Andrew Kinembe ni pombe. Andrew Kinembe ako na shida ya ulevi. Andrew Kinembe, someone tell me one good thing ile Andrew Kinembe amefanya ever since amekanyaga Kenya, ile hata kusaidia vijana. Na nasemaga kama you are not to help the youth, what are you talking about? Kama uko hapa ku advise youth, what are you talking about? Zima hiyo kitu, kila kitu Twitter yako, uende ulime huko huko ushago kwenyu. Nilikwambia wewe ni mwanaume mrefu na wanaume warefu tunaonaga huku mtaani na hizo mandevu na kizungu, kazi yao ni kulewa na kujikojolea mtaani. Andrew Kinembe, someone tell me one good thing Andrew Kinembe amefanya ile kwa ground ile tunaweza ona. You cannot even name one. Jamaa amegeuka tu akakuwa mtu useless, yani mtu wa kifedule, mtu wa wivu. Ulitoka America because ya ulezi, hauwezi fanya kazi kama wanaume wengine, ukakuja Kenya ati ma club appearance. Eh? Someone tell me one good thing Andrew Kinembe amefanya tangia amekuja hapa Kenya. Na wacha nikwambie kwa nini akina Deno kukupatia job. Ni juu ya hiyo pombe. Mimi najaribu kukwambia Andrew Kinembe, wacha pombe my friend, wacha pombe my friend, wacha pombe my friend. Hiyo ndo inafanya hadi watu wanakudharau. You need to go to rehab, Andrew Kinembe, and you need to call yourself kwa meeting and ask yourself, are you going to drink for the rest of your life? What life do you want to live? You are a grown man sahi, uko na familia. Mwanaume mgani anachukianga tu hivyo mamake kila sana, anasema kwa mneti. Mtu alikubeba 9 months na akakuzaa wewe, ulikuwa tu oh my mother, oh my mother. You have mama issues wewe, Andrew Kinembe. You have mama issues. You have so many issues, root cause zile me I can help you, Andrew Kinembe. Every time kwa podcast yako you just used to complain about your mother, what your mother did not do. Manze heal man. Eh? Me I know, mimi hata mimi najua I'm not perfect, but I don't have issues like you have issues, you Andrew Kinembe. You have very bad issues. You have mama issues, very bad mama issues. Every time mama mama, oh God God. Hata sisi tunajua watu wachache ni wakifedule, but we don't say it vile wewe unasemaga. Ati wewe unajuaga wewe ni mbaya. Wewe mimi najuaga mimi ni msee mbaya. Wewe ni mbaya kuvuta bangi na kunywa pombe. Because what else can you say wewe ni mbaya? Are you bad at drinking alcohol? Because you just turned out to be an idiot hapa town. Hakuna kitu ya maana Andrew Kinembe ufanye hii town. But ya kunywa sahii ako Mombasa. Mombasa sijui amewekwa na nani huko. Akikuja hapa Nairobi ni kunywa pombe na kuvuta tire. Bro, wacha pombe. Think about your life. Amerika ulishindwa kufanya kazi, wacha kuambia watu, I'm telling you guys, Kibe, Andrew Kinembe si visa iliisha. Sawa, huyo jamaa, unajua kuna watu wenda Amerika, mnajua wanatupa hiyo ni nini, na wanafanya kazi hata kama ni kuosha hao watu wazee, hata kama ni kuendesha truck, wanafanya, wanatafuta, wanarudi huku kama wako sawa. Andrew Kinembe amerudi huku tu kuomba. Sawa, Andrew Kinembe is just begging people for money na kizungu ingine haina mwelekeo. You have mama issues, you boy. You are not a man enough wewe. Nimekuja kuona wewe ni mtu mwingine wa kifedule sana. You are not a man enough to stand and make hard decisions in life. Eh? Uko already kuhustle, wewe umezoea kupewa. Unajua maisha yako Andrew Kinembe, umeishi ukiandikwa.
So uliangukia hiyo YouTube ukanini. Sasa unafikiriaje bro kama mlevi? Wewe ni saa ngapi uko sober? Nini hata utaambia watoto wako ya maana? Because hakuna saa ile unakuanga sober. What will you tell your kids ya maana wewe Andrew Kinembe? You're never sober, you're never. Every time you are drunk, what kind of a person? Na una pesa kama ya kina Uhuru. Unajua kina Uhuru hata wakikunywa, Uhuru alikuwa anafanya ushebedu, ako na pesa. Wewe una pesa, hauna biashara. We ni kitu uko nayo ni talent ya kukunywa. Hata kama you believe in God, science inasema kidney yako itaisha na utakufa vibaya. We ni mtu mabeste zako amekuchorea, IQ hata amekuchorea kabisa because alijua yani IQ yako iko 0.01. Kitu unajua Andrew Kinembe, ile umetushinda nao kwa ground ni kizungu ingine ya ufedule na ndevu. We ni mtu katoka America ukakuja kuchase clout na Sonko. Wewe una standing. Andrew Kinembe, you are a person who cannot say left, left, right, right. You are that type of person. Haujui side ya kuenda. You say this and do that. You say this and do that. Na mimi nimekuangalia sana nikakuja kugundua we ni mtu uko na wivu na we ni mtu hauwezi taka vijana wengine waendelee. That is your biggest problem. And you are a man who doesn't know what he wants in life. Na nashangaa kila kitu unafanya ina fail. Kila kitu unafanya ina fail. Why? Ask yourself that. You have mama issues. You have mama issues, Andrew Kinembe. Deal with your mama issues. And the second thing, si wasichana wote ni wabaya, Andrew Kinembe. Kuna wasichana wazuri na kuna wasichana wabaya. Don't judge people with your experiences. Hata mimi najua kuna wasichana wa hook up, kuna wasichana yani wa uleki. Na tukisema hivyo, same applies to men. Kuna wanaume mimi naona hata wamekaa na madem naonea madem huruma because ni wanaume wa kifedule. Hii ni balance. Point ni what a man can do, a woman cannot do. But kuna wanaume wabaya na kuna wasichana wabaya. But wewe sema wadem wote ni wabaya, don't believe in love, don't get married. Bro, wewe ni mtu wa kishebedu wewe. Hii brains oblongata is you is don't have, is you is don't have. Yeah. Wewe ni mtu uko na you're bitter, uko na wivu, you have mama issues and you need to find yourself. If you can't find God, find yourself. Because you have serious problems you.